Ninamshukuru Mungu kwa kuingia Beni. Viongozi wa Beni nashukuru sana, wachungaji mlionikaribisha. Wakati tunasikia habari za Beni, sikuamini kama ningepata watu wengi namna hii. Mungu awabariki. Tunawaombea na tunaomba Mungu hii amani iendelee ili na sisi tuweze kufurahia zaidi. Ninawapenda watu wa Beni, lakini pia kuna wakati nilitakiwa kuwepo, sikuwepo, sikuweza kufika. Ninaomba msamaha, kuna mambo ambayo yalikuwa yako nje ya uwezo wangu. Na wangapi wamenisamehe? Amen. Unajua kusamehe ni tabia ya Mungu. Wanaompenda Mungu wanajua kusamehe. Haleluya. Mwambie rafiki yako hii ni outing ya kipendwa. Mwambie rafiki yako hii ni outing ya kipendwa. Hey, wanataka kusikia Kifaransa. Mnataka kusikia? Hebu nataka sasa wewe uwatafasirie kidogo. Tukisema outing manake kutoka. Amen. Yaani unatoka na mtu wako wa karibu. Amen. Sisi wapendwa hatuna outing. Nani anajua Faransa hapa tusaidie?
Out ni tusakosa kama iko nani?
Hebu binti yangu njoo ujaribu kidogo kutafasiri.
Out ni kia onesha out ni kama
Ngoja ngoja ongee kidogo awaeleze kile naongea. Shika maiki pale.
Leta out ni.
Mimi nitaongea Kiswahili, yeye ataongea Kifaransa. Haleluya. Siku kama ya leo ni siku ya kutoka.
Les jours comme d'aujourd'hui, c'est le jour de sortir.
Siku kama ya leo ni siku ambayo tunatoka na familia zetu.
C'est le jour de sortir avec la famille.
Kwa hiyo usijibanebane.
Don't be stressed.
Basi amejitahidi. Tunaenda kuimba wimbo unasema umewazidi wote. Sasa kama uko na mume wako utatoka taratibu kidogo, unalinga naye namna hii, unalinga naye namna hii. Aya. Unanielewa? Na kama una mume wako na unaamini alikuchagua, make sure unatoka naye namna hii, yani taratibu.
Yes, okay.
Haleluya! Hey, ndio mambo ya outing. Unajua kama hujapendeza baba atakuacha ubaki kwa kiti. Ukiona anakwambia amka tukacheze, jua umependeza. Najua wewe umewazidi wote. Ah!
Yes.
Nimewaona warembo wengi ila mke wangu
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi lakini mke wangu
Amewazidi wote.
Sijaona, sijaona, sijasikia huku, sijasikia.